Hello, habari. Karibu katika sehemu ya 41 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi huko upande wa pili kwenye ile hoteli ya wale watatu mabwanyenye wale ambao waliteua kufanya kikao chao cha dharura, hatimaye baada ya mazungumzo marefu yaliyozungumza kwa kina, hatimaye walifunga kikao hicho. Lakini pia walikumbushana kuhusu suala la kila mmoja kuhakikisha anatumia mbinu mbadala kumdhibiti Moko. Sasa wote walinyanyuka, lakini kabla kila mmoja hajapiga hatua moja, mhudumu ambaye hapo awali alikuwa akiwahudumia kila kitu aliwaletea pale mezani. Nacho kitu hicho kilikuwa ni mchoro, karatasi iliyoonyesha mchoro jinsi walivyokuwa wamekaa mwanzo mpaka mwisho wa kikao chao. Ndivyo hivyo hivyo walivyochorwa. Walistaajabu sana, walishangazwa na kipaji hicho cha ajabu kuwahi kutokea. Lakini mbali na kuchorwa vizuri, pia walishangazwa wale matajiri, kitendo cha mmoja wao katika picha kuwekewa alama ya X, tena kwa kalamu nyekundu. Nayo ilikuwa taswira ya mzee Songombingo ndiyo iliyotiwa alama hiyo. Wakauliza, ina maana gani? Mzee Emerson alihoji kwa taharuki kubwa. Kabla swali lake halijajibiwa, alimgeukia mhudumu huyo aliyeleta mchoro huo, kisha akamuuliza, nani aliyewachora? Mhudumu akageuka nyuma yake, akanyoosha kidole kuwaonyeshea mtaalam aliyefanya makeke hayo. Ajabu, hawakumuona mtu. Kiti kilikuwa cheupe, hakukuwa na mtu yeyote tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Wakabaki kumshangaa. Hata mhudumu mwenyewe naye akabaki akishangaa, siamini kile anachokiona. Yuko wapi? Mzee Faruku naye akahoji baada ya kuona mambo yasiyoeleweka. Alikuwa ameketi kwenye meza ile, sijui amepotelea wapi. Yaani sielewielewi kabisa, alijibu mhudumu huyo, macho yake yakiwa anatazama katika ile meza aliyokuwa ameketi mchoraji. Hata hivyo baadaye wazee hao walimtumia, wakabaki kutazama tu ule mchoro, ambapo mwishowe wakaja kugundua kuwa kuna namba za simu zimeorodheshwa hapo hapo chini ya ule mchoro. Haraka haraka wakazinakili namba hizo, kisha wakazipiga. Simu iliita mara moja tu ikapokelewa. Aliyezungumza alikuwa ni mzee Songombingo, ambapo alimuuliza yeye ni nani. Hakuishia kumuuliza tu kwa lengo la kumfahamu jina, isipokuwa alienda mbali zaidi kutaka kujua sababu gani iliyompelekea wachore bila ridhaa yao. Kwa nini? Je, unahitaji malipo na ni kiasi gani ambacho ungehitaji kulipwa? Basi upande wa pili wa simu kule akasikika akisema, tubu dhambi zako, omba kwa hisia kali na unyenyekevu mkubwa, ili Mungu wako akusamee makosa yako yote uliyoyafanya. Wala usingoje pakuche, maana hutoiona alfajiri na kuapia. Alijibiwa mzee Songombingo, kisha simu ikakatwa. Maneno hayo wote waliyasikia hapo, ambapo sasa yaliweza kuwashtua na kuwaogopesha. Basi kwa woga huku akitetemeka, mzee Faruku naye akamwambia mzee Songombingo arudie kupiga simu, na yeye alifanya hivyo, lakini safari hii simu haikuita zaidi ya waliambiwa namba haipatikani. Hakika walichanganyikiwa, hasa hasa mzee Songombingo ambaye tayari amepokea oda ya kifo. Kipara chake kilivuja jasho huku mwili mzima ukimtetemeka. Kama mlivyosikia ndugu zangu, lolote linaweza kutokea kuanzia hivi sasa. Mzee Songombingo anafuta jasho jingi ambalo lilikuwa likimbubujika, kisha anaongeza kusema, nitafanya nini? Nipeni ushauri. Nirudi nyumbani au nibaki hapa hapa? Hilo wala sio suluhisho. Ni vyema ukaomba ulinzi haraka sana, watakaoweza kukulinda na kulinda nyumba yako pia wakati huu au usiku huu. Tumia pesa mzee mwenzangu, omba ulinzi kutoka serikalini, nikiwa na maana jeshi la polisi ndio linatakiwa kukulinda wewe. Mzee Faruku alitoa wazo hilo. Mwingine akasema naunga hoja, lakini pia mzee Faruku ujue hili sekeseke sio kwamba limeanza namna hii, kwa hiyo sitegemei kama hata wewe utabweteka. Ukiona mwenzako ananyolewa na wewe zako tia maji. Iga angali namna vidume hivyo sasa vya mbegu, angalia huko mimi vinavyonilinda. Umeona? Vidume vya mbegu kabisa. Je, unategemea kuna mpuuzi ataweza kunigusa? Si rahisi kabisa. Basi mzee Faruku aliusikia ushauri huo, lakini hata hivyo akaisha kutabasamu tu, ingawaje ulimwingia na kukiri kutekeleza jambo hilo.
Na baada ya jambo hilo, upesi muda huo huo mzee Songo Mbingo akapiga simu kwa moja ya makamanda anaofahamiana naye vizuri, akamwambia hali halisi kuwa anatishiwa maisha, kwa maana hiyo anahitaji ulinzi na usalama wa kutosha. Mzee huyo akaenda mbali zaidi kukubali kutoa kiasi chochote cha pesa ili mradi awe salama. Ni nani huyo anayekutishia maisha? Aliulizwa. Amejitambulisha kama nani huyo mtu? Aidha unamfahamu kwa namna gani? Una ugomvi naye? Ni nini hasa chanzo cha hayo yote? Kabla mzee Songo Mbingo hajajibu swali la awali la kwanza lile, aliulizwa swali lingine. Maswali yanafululiza. Akajibu, muuaji mwenye tabasamu, alijibu. Jibu tata hilo lililoweza kumshtua kamanda huyo. Jina hilo sio geni masikioni mwake, amewahi kulisikia na kitambo kirefu sana. Mtu huyo amekuwa akisakwa bila mafanikio yoyote yale ya kukamatwa. Hivyo kitendo cha kusikia tuhuma hizo za kutishia maisha ya mzee Songo Mbingo, mtu ambaye upande wake alimtambua kama mmoja ya mabilionea nchini, hakika kilimshtua, lakini hakuwa na budi kuwasiliana na kamanda mkuu na kisha kumpa taarifa hiyo. Jambo jema, huo ndio utakuwa mwanzo mzuri wa kumkamata huyu kirusi anayetikisa nchi. Njoo ofisini tupange mkakati upesi. Utaongoza vijana kwenda kuweka kambi usiku huu nyumbani kwake, yamkini atatiwa kibindoni rasmi. Kamanda mkuu alijibu askari mwenzake. Ndipo naye akarudia kuwasiliana na mzee Songo Mbingo, akamwambia hitaji lake linatimizwa. Mzee huyo akafurahi kidogo, akashusha pumzi ndefu, huku akaongeza kusema kuwa anawangoja hapo hapo alipo, kisha safari ya kuelekea nyumbani kwake ianze, kwa maana aliogopa kabisa kuingia ndani ya gari lake. Hofu yake juu ya muuaji yule anayeua huku akiwa na wingi wa tabasamu. Basi muda mfupi baadaye kweli kikosi cha askari watano kikafika mahali hapo, kiliongozwa na askari yule yule ambaye mzee Songo Mbingo aliwasiliana naye, anaitwa Kamanda Chigu. Songo Mbingo mara baada ya kuona askari hao wamefika, hatimaye alitembea kumkaribia Kamanda Chigu, akampa mkono wa salamu, kisha wawili hao wakazama ndani ya gari la huyo mzee, huku askari wengine nao walipanda kwenye gari ndogo waliokuja nayo wakaondoka. Basi muda mfupi baada ya mzee Songo Mbingo kuondoka, mzee Emerson akanamgeukia mzee Faruku sasa na kisha kumuuliza kuhusu lile swala kuhusu ndoa ya vijana wao, kwa maana siku zinazidi kwenda, miezi inasonga pasipo kulizungumzia swala hilo, wakati tayari mikakati yote walishapanga. Basi akasema, sioni kama hili swala linaweza kwenda kutimia kama ambavyo fikra zetu zilivyokuwa zinatarajia. Mzee Faruku huyo anasema kwa sauti ya chini iliyojaa unyonge ndani yake. Emerson akashangazwa na kauli hiyo. Kwa nini unasema hivyo? Ina maana haya mambo yanaweza kututoa kwenye reli kweli? Kumbuka sisi tuna pesa, uwezo wa kuhama nchi tunao, uwezo wa kuhamishia ndoa ya vijana wetu nje ya nchi pia tunao. Sasa wasiwasi wa nini? Mbona unaniangusha mzee mwenzangu? Akasema wala hili si tatizo Emerson, ila tatizo ni kijana wangu. Sijui amekumbwa na nini. Ghafla Amos amebadilika, najuta hata kumrudisha Tanzania. Heri angebaki kule kule Afrika Kusini. Amekuwaje tena? Amerudi kwenye yale maisha yake ya zamani. Amekuwa mlevi, anamiliki mpaka silaha kiholela. Anaweza kumaliza siku hata 5 bila kurudi nyumbani. Hakika ananichanganya. Huyu naye mtoto wa marehemu Dominic naye ananivuruga, nashindwa sielewi, mpaka nahisi kama vile dunia nimeibeba kichwani bila ngata. Ondoa shaka. Kama tulifanikiwa kuling'oa shina, unadhani tutashindwa vipi kukata tawi? Na hili litapita tu. Hivyo hatutakiwi kuwa na wasiwasi wowote ule. Lazima huyo mpuuzi aangamie kwa hali na mali, na kuhakikishia hilo litawezekana tu, na ndoa itafungwa. Mzee Emerson baada ya kumtia moyo mzee Faruk ambaye amegubikwa na hali ya sintofahamu kuhusu namna ya kumwepuka Moko, vile vile kupotea kwa kijana wake, nao hawakuwa na jambo la ziada ambalo lingewafanya waendelee kuwepo mahali hapo pa starehe. Kila mmoja aliingia kwenye gari lake na wakaondoka anga hiyo. Huku upande wa pili sasa, Bish anafika maskani kwake, lakini kabla hawajateremka kwenye gari, yeye pamoja na Amos, mara ghafla simu yake inaita. Namba iliyompigia ilikuwa mpya, haikuwa na jina. Upesi alipokea akaweka simu sikioni, huku moyoni mwake akitamani siku hiyo simu hiyo iwe ya mlinzi wa makaburi, na yenyewe ikawa ndio yenyewe ya huyo huyo mlinzi wa makaburi. Akamuuliza, vipi bro, mmefika mbali?
Aliuliza. Ah, hapana. Vipi, umefanikiwa kumwona? Aliuliza Bishi kwa shauku kabisa. Lakini hakujibiwa. Alimwita mfululizo, hoya vipi bro? Ila bado mambo yakawa ni yale yale. Kimya kikatawala, lakini baadaye akasikia sauti ya risasi ba! Wakati huo huo simu ikakatwa. Akasema turudi, nahisi jamaa ameshafanya kweli huko. Aliongea Bishi huko akikata kona. Alipohakikisha gari ipo kwenye uelekeo sahihi, akaiondosha kwa kasi ya ajabu. Safari ilikuwa ya kurudi kule kule makaburini. Hatimaye walifika, wakafungua milango ya gari, kisha haraka haraka huku wakiwa na bastola zao wakazama kwenye wigo wa makaburi hayo. Sasa walikimbilia kule lilipo kaburi lile ambalo muda mfupi uliopita walikuta likifuka moshi wa udi. Mungu wangu, walishtuka sana baada ya kukuta maiti ya mlinzi yule iko juu kwenye kaburi. Marehemu alikuwa na jeraha lililosababishwa na risasi kwenye paji la uso wake, lakini pia alikatwa ulimi. Ni aina ya kifo cha kikatili kiasi kwamba kiliweza kumtisha hata Amos, kijana ambaye anayo ndoto ya kuonana na muuaji huyo. Huyu ni kiumbe wa ajabu sana, aliongeza kujisemea moyoni mwake Bishi. Wakati huo macho yake yakitazama kila upande. Ndivyo hivyo hivyo alivyofanya na Amos ambaye naye pia alikuwa akiangalia huku na huku, huku na kule, labda anaweza akamuona Moko. Tuna kazi ya kufanya Amos. Na sasa Bishi alimgeukia Amos kisha kumwambia maneno hayo, lakini Amos hakumjibu. Aliendelea kutazama mazingira ya eneo hilo huku kichwani mwake akiwa na viulizo kibao kuhusu mwamba yulo mwenye maarifa makubwa yasiyo ya kawaida. Ni kosa lile lile ndilo linalomfanya aendelee kufanya mauaji ya aina hii, au kuna jambo jingine? Na je, amejuaje kama anawindwa na huyu jamaa? Vipi kuhusu ule udi, una maana gani kwenye kaburi hili? Mambo ni mengi, muda mchache. Sidhani kama tutaweza kumkamata, na huenda huko mbele zaidi huyu jamaa anaweza kuniona msaliti. Akili haitakuwa yake tena, lazima ataniondoa ulimwenguni. Siwezi kumwamini kuanzia hivi sasa, kama ambavyo yeye hataweza kuniamini. Aliwaza na kujiuliza maswali kibao kijana Amos, na mwisho wa yote akajikuta akiingiwa na wasiwasi. Alihisi huenda huko mbele ya safari yao ya kumtafuta Moko anaweza kumgeuka, hasa pale ambapo mambo yatakapokwenda kombo zaidi na zaidi. Lakini pia Bish naye akawa na yake kichwani, naye anawaza ya kwake. Alihisi Moko kuna mtu anayempa taarifa nyeti. Akifikiria zaidi vijana wake, ila 100% zigo hilo la wasiwasi alimtwika Amos. Sasa anajua huyu Amos huyu, hey, huyu fala atakuwa anakula na kupulizia huyu, akajisemea kimoyomoyo. Kisha akatoa sauti kumwomba simu yake ambayo anatumia. Wewe Amos, hebu nipe simu yako hapo. Naye hakuwa na simu yoyote ile kwa wakati huo, lakini kupitia ombi hilo ndipo alipoziamini hisia zake. Akaona huo si muda wa wakati sahihi wa kulemba mwandiko hapo. Aliona hata kama atasema hana simu bado itakuwa vigumu Bishi kumwelewa. Kwa hiyo njia pekee aliyoiona ni sahihi ni kumuua kwa bastola aliyomkabidhi kwa mikono yake. Basi Bish, najua unachofikiria, sina simu bro, alimjibu kwa sauti ya kibabe sambamba na kuikoki bastola yake, lakini alipomshoot, ajabu, hakuna risasi iliyotoka hata moja. Kumbe bastola haikuwa na risasi. Ha, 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 ha. Bishi aliangua kicheko sambamba na kunyanyuka na kuuacha mwili wa yule mlinzi pale juu ya kaburi. Kicheko kile kilikuwa tofauti na muonekano wake. Si kwamba alifurahia kitendo kile cha Amos kutaka kujaribu kumuua, isipokuwa alimcheka ujinga. Alimwona mpuuzi na mtu asiyetumia akili katika kufanya mambo yake. Cheko halikukata, aliendelea kucheka na safari hii akawa amechomoa bastola yake aliyokuwa ameiweka kwenye chobingo. Muda huo huo Amos alikuwa akirudi nyuma pole pole, macho yake yakimtazama Bish kwa macho yaliyojaa hofu, hali ya kuwa mapigo yake ya moyo wake yalikuwa yakimwenda mbio mbio. Jambo jasho nalo ndilo usiseme, hakika lilibubujika. Mpuuzi sana huyu. Ina maana muda wote nilikuwa natembea na bastola isiyo na kitu? Moyoni mwake alijiuliza. Wakati huo huo Bishi akafungua kinywa chake na kusema, katika maisha yangu sijawahi kumwamini 100% hata siku moja. Nilijua tu kama jambo hili lingekuja kutokea. Haya, kiko wapi? Leo hii umeamua kuwa msaliti, licha ya kukupa muda wa kuendelea kuishi, ila bado umeona haitoshi, unaamua kuwa snitch. Mimi sio mjinga bro.
Eti nikupe chuma cha moto? Akili niliyotumia ni kubwa mno kukudhibiti wewe. Sasa utakuwa umejifunza namna wanaume tunavyopaswa kuishi, eh? Akuanzaye mmalize. Sioni sababu ya kukuacha mwehu wewe. Mara baada ya kukatisha kicheko chake, kijana Bish akaongeza maneno hayo kwa hasira na ghadhabu kuu, kisha akaikoki vyema bastola yake na kumshuti Amos. Amos alibaki kusimama, alikubali lolote litakalomtokea, kwa maana alijua fika hata kama ataomba msamaha, abadan Bish hataweza kumsamehe, hali ya kuwa yeye ameshaonyesha hitaji la kutaka kummaliza. Asingemsamehe. Lakini cha kushangaza, baada ya kufyatua risasi kumpiga Amos, hakuna hata moja iliyotoka kwa mwamba, kwamba hata yeye pia bastola yake nayo haikuwa na risasi hata moja. Bishi akashangaa, akajiuliza ni nani aliyefanya umafia huo? Ni huyo huyo Amos au mtu mwingine tofauti? Basi kabla hajapata jawabu la maswali yake, ghafla akashtukia anapigwa teke moja matata lenye uzito wa aina yake, ba likamsukuma akaanguka chemba ya kaburi mwishoni nani miongoni mwa mengi makaburi yaliyokuwepo mahali hapo. Basi vumbi likatimka, sekeseke la aina yake likaanza pale. Bish hakutaka kuonyesha unyonge mbele ya Amos, hivyo alijitutumua akanyanyuka pale alipoangukia, kisha akajibu mapigo, ambapo alirusha ngumi na mateke mfululizo, mkono kwa mkono walizichapa. He, ngumi si mchezo. Kila mmoja alionekana kuwa na uwezo si haba. He. Basi wote walianza kuvuja damu kwenye majeraha waliyoyapata miilini mwao, lakini hakuna aliyejali. Kila mmoja alifikiria shughuli pevu tu iliyoko mbele yake. Ila pindi pambano hilo la kukata na shoka linaendelea, mara ghafla walipigwa risasi za mikononi kila mmoja, na wote walipiga mayowe ya maumivu huku wakishika mikono yao kwenye jeraha. Muda mfupi baadaye, baada ya kuzuka tukio hilo, alitokea Moko mbele yao. Akawatazama kwa takriban dakika moja, kisha akasema, kwa hiyo nyinyi ndio mlioamua kubeba jukumu la kunitafuta eh? Nimejua janja yenu, na ndio maana ikawa rahisi sana kuwagundua na ikawa jambo rahisi sana kuwahadaa, kwa sababu hamna uwezo wowote ule wa kunikamata. Labda pale ambapo nimeamua mimi mwenyewe kunyosha mikono juu na kuizima hii vita baridi niliyoianzisha kati yangu mimi na serikali na mabwanyenye wale watatu ambao walikuwa wameisiliba haki. Kwanza kabisa nafurahi kukuona kwa mara nyingine tena mchizi. Hii ndiyo ilikuwa hitaji la moyo wangu kwa muda mrefu sana. Furaha yangu hii ina maana kuwa naungana na wewe kwa hiki ulichoamua kukifanya. Ingawa baba yangu ni miongoni mwa wale watu waovu waliokuwa kwenye rada ya kifo, ila hii hainizuii kuungana na wewe bro. Amos alibwatuka na kuambia muda huo mwili wake karibu wote ulikuwa umetapakaa damu, hivyo hivyo kama ilivyokuwa Bish. Naye hali yake ilikuwa mbaya, alivuja damu kwa wingi. Lakini licha ya kuwa kwenye hiyo hali, Bish hakushindwa kutetea kuendelea kuchimba mkwara. Aliongea kwamba hatokuja kumwacha hai Moko endapo kama yeye atamwacha hai. Anamwambia lazima kifo ufe bro, yaani lazima kifo kitakugharimu fala wewe. Kama utashindwa kunimaliza sasa hivi, nafasi hii hutaipata tena katika maisha yako. Baada ya Bishi kuongea maneno hayo, hakuna neno lingine aliloweza kuongea, kwani Moko alisambaratisha kichwa chake kwa kumpiga risasi tatu mfululizo kichwani. Huo ndio ukawa mwisho wake Bishi. Alibaki na Amos ambaye naye alikuwa amefunikwa na hofu kubwa moyoni mwake. Hakuwa na 100% ya kwamba ataendelea kubaki salama mbele ya muuaji huyo mwenye tabasamu. Lakini akiwa haamini jambo hilo, ajabu alishuhudia Moko akiirudisha vyema bastola yake, kisha akazipiga hatua kutoka karibu yake. Hatua nne za mtu mzima, Amos akafungua kinywa chake akasema, nifikirie kwa hili nililokuambia mwamba, nipo tayari kushirikiana na wewe. Nahitaji kuwa muuaji kama ulivyo wewe. Brother, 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 nielewe tafadhali, nielewe na kuomba, alisisitiza Amos. Lakini hatimaye Moko akasimama akamgeukia, kisha akapiga risasi mbili angani. Halafu akasema, haitokuja kutokea Moko kumwamini mtu kwa urahisi hivyo. Ya kupasa zako utie maji, maana tayari umeshashuhudia mwenzako akinyolewa.
Alipokwisha kusema hayo, akaondoka zake huku nyuma akimwacha Amos akilia kwa uchungu, damu nazo kwa wingi zikiendelea kumvuja kwenye jeraha. Ni maumivu makali aliyoyasikia. Alitamani hicho kinachotokea laiti kama ingekuwa ni ndoto, lakini si hivyo, bali mambo hayo ndiyo yalivyokuwa yanaendelea. Basi alijitahidi kujivuta kutoka pale makaburini kwa taabu mno, kisha alifanikiwa kutoka katika yale wigo wa makaburi hayo ya Kisutu. Hatimaye aliambaambaa na barabara huku akipungapunga mkono kila gari lililokuwa likimpita, lakini hakupata msaada wowote ule. Magari yale yalimpita tena kwa kasi sana. Mwishowe hali yake ikawa mbaya zaidi kiasi kwamba akashindwa hata kutembea. Viungo vya mwili wake vikaishiwa nguvu, akahisi kizunguzungu ambacho kilipelekea ashindwe kufanya lolote chochote. Akadondoka chini wala hakufurukuta tena. Muda mfupi baadaye mvua kubwa iliyoambatana na upepo mkali ikanyesha, nayo ikamzindua Amosi ambaye alikuwa amepoteza fahamu muda mfupi uliopita. Hivyo baada ya kuzinduka akanyosha mkono juu ishara ya kuomba msaada. Mwisho kuna gari lilisimama kando kando yake. Mlango wa gari hilo ukafunguliwa. Akateremka mtu ambaye haikuwa rahisi kumtambua kwa sura, maana mtu huyo alionekana kuvaa kofia kubwa iliyopelekea kuziba uso wake kwa asilimia kubwa. Baada ya kumwingiza ndani ya gari, mtu huyo aliwasha gari hilo na kisha kuondoka zake. Akaliondoa gari. Basi baada ya kuliondoa gari hilo, akaendesha kwa mwendo wa kasi sana. Hatujui alikuwa anaenda wapi, lakini ndivyo hivyo Amos ambavyo ilitokea sasa kuokolewa kwa jinsi hiyo. Basi asubuhi palipokucha, mzee Emerson alifumbua macho yake. Jambo la kwanza alilolifanya ni kuchukua simu yake kwa ajili ya kupigia familia yake ajue imeamkaje, na jambo la pili alilolifikiria ni kuwapigia swaiba wake wote wawili ili ajue wameamkaje pia. Lakini alipopata kukamata simu yake hakuamini kile alichokiona. Moyo wake ulishtuka, akakurupuka kutoka kitandani. Meseji nyingi zilikuwa nyingi, hali iliyomfanya taharuki na kujiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea. Zaidi ya yote akazifungua, ambapo alikutana na taarifa tata zilizosema kuwa mzee Songombingo amefariki dunia. Ni taarifa hiyo, na si taarifa tu, bali ujumbe nyinginezo zilikuwa zinampa pole. Upesi akampigia simu mzee Faruku, simu yake nayo huyo iliita mara moja tu ikapokelewa. Hatimaye imekuwa hivyo, alisema mzee Emerson baada ya simu yake kupokelewa. Inashtua, inaogopesha pia mzee mwenzangu. Huyu mtu hazuiliki. Ah, nimekiri hilo. Sasa suluhisho pekee ni sisi kufanya mikakati ya kuhama nchi. Atatumaliza yule mpuuzi. Hakika na inasadikika askari wote watano wamekufa, tena vifo vyao vya aina moja, tofauti na jinsi mzee Songombingo alivyokufa. Amefanyiwa upasuaji kabisa baada ya vitu tumboni tumboni muuaji ametokomea navyo. Yaani amepasuliwa mzee Songombingo na kuchukuliwa vitu vyake vile vya tumboni. Yule muuaji akatokomea navyo. Ah, huyu ni mtu wa kawaida au jini? Sikia, naomba tukutane nyumbani kwake yule Songombingo, mahali ambapo msiba upo, kisha tuzungumze kinagaubaga. Sawa mzee mwenzangu? Ah, sawa, hakuna neno. Mzee Emerson akakata simu na mara moja akazama bafuni kuoga sasa. Dakika 5 pekee zikamtosha. Alirejea haraka haraka akajiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana na mzee Faruku ili kujadiliana kwa kina kuhusu suala la wao kuhama nchi, baada ya kuona hakuna mtu yeyote atakayeweza kumdhibiti Adriano asitimize dhamira yake. Basi mtaani kule kila kona habari ikawa ni moja tu, aina ya mauaji yaliyotokea usiku wa jana. Hata vyombo vya habari, magazeti na television navyo vilizungumzia vifo hivyo vya kuogopesha. Zaidi ya yote, picha ya muuaji ikaibuka, ikasambazwa kila kona, huku dau likiongozwa mara tatu ya lile lililowahi kutajwa siku za nyuma. Itakuwaje? Ngoja tuone. Tukutane episodi ijayo ili kujua ukweli wa mambo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.